Naam, karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Kuna mengi ambayo yanaendelea kutrend mitandaoni na kile ambacho kimeweza kuwashangaza wengi zaidi ni swala la msanii wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania kwa jina la Goodluck Gozbert kuamua kulichoma gari ambalo alipewa kama zawadi na mojawapo ya mchungaji kutokea taifa hilo. Ikumbuke kwamba kipindi cha hapo nyuma mchungaji huyo alikuwa wa karibu sana na Goodluck Gozbert, na hivyo kutokana na upendo wake kwa Gozbert aliamua kumzawadi gari kwa kumwambia kwamba angekuwa akitumia gari hilo katika huduma zake za kuwatumbuiza na kuwaimbia watu mziki wa Injili. Ila baada ya muda mfupi wawili hao waliweza kutofautiana na tulianza kuona kwamba mambo ya Goodluck Gozbert yalianza kwenda kombo, kwa sababu unapata kwamba vile vile channel yake iliweza kuchukuliwa na management ambayo ilikuwa inamsimamia, na vile vile ukapata kwamba mziki wake uliweza kushuka kwa sana, na hii ni baada yake tu kutofautiana na mchungaji huyo maarufu sana katika taifa la Tanzania. Mengi yameweza kuzungumzwa na ni zaidi ya miaka 2 tangia Gozbert aamue kwamba angekuwa anaanza upya, to an extent ya kwamba aliweza kuanzisha channel nyingine ambayo kwa sasa hivi ndiye anatumia kama official channel yake ya kuweka mziki. Na kwenye interview mojawapo ambazo alifanya hapo nyuma, Gozbert aliweza kufunguka mengi zaidi akisema kwamba kwa kipindi cha hapo nyuma alihisi kwamba alikuwa anafanya Injili, lakini alikuwa anafanya kwa sababu alitaka kutimiza malengo fulani ya kumfurahisha binadamu fulani, lakini kivyake alihisi upungufu, kwani nia yake kuu ilikuwa ni kumtumikia Mungu na kuhakikisha kwamba anabadili nyoyo za wengi. Lakini leo cha kushangaza ni kwamba ameweza kulichoma gari hilo ambalo aliweza kupewa kama zawadi, na hii ni baada ya presha kubwa sana kutoka kwa mashabiki zake ambao walikuwa wakimwambia kwamba gari hilo ndilo liliweza kuchukua nyota yake kubwa, na hivyo ndiyo maana hafanyi vizuri kimziki sasa hivi. Na hivyo Gozbert aliamua kuchukua hatua ya moja kwa moja kulichoma gari hilo ili kuhakikisha kwamba anachoma mikosi yote ambayo anahisi kwamba ilikuwa inaambatana na gari hilo. Je, unahisi kwamba hatua ambazo Goodluck Gozbert amechukua ni za sahihi? Na je, unahisi kwamba kuna chochote kile ambacho kiliweza kufanywa kuiba nyota ya mtumishi huyu wa Mungu kwa jina la Goodluck Gozbert? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na bila shaka pindi tu Gozbert atakapotoa interview kuhusiana na swala lake kuchoma gari lake, bila shaka ujio wote utakuwa unaupata kwenye channel hii. Fanya jambo la busara la kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. In the meantime, kwa comment section, hebu drop maoni yako na kusema kwamba je, ni wimbo wako upi pendwa kutoka kwa Goodluck Gozbert? Tunaendelea kumwombea Mungu kwamba akaweze kumrejelea Goodluck Gozbert ili aweze kurejea kwenye stand yake ya kutoa mziki ambao kwa kweli ulikuwa ni wa kuburudisha na kueneza injili ya Bwana. Endelea kusubscribe kwenye meza ya Vickdimpoles ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Tupatane tena hapo baadaye, au sio?